Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Urusi Vladimir Putin amteua waziri mkuu mpya huku bunge mjini Moscow likimuunga mkono kwa wingi mgombea huyo. Spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi atia saini hati za mchakato wa kuanza kusikiliza kesi ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Umeolewa ukiwa na miaka 14, umekuwa mama wa nyumbani mpaka miaka 67, ndiyo ajira yako ya kwanza. Sasa akiwa na miaka 91 bado kakaza na kazi yake ya ualimu.
Na katika michezo usiku huu, ndoto ya Samatta kutimia. Hii ni baada ya taarifa kuchipuka kuwa kuna uwezekano wa Aston Villa kumkaribisha mshambuliaji matata huyu kikosini katika dirisha dogo la usajili.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Urusi Vladimir Putin amemteua waziri mkuu mpya baada ya bunge mjini Moscow kuunga mkono kwa wingi mgombea wake. Hakuna ambaye hakumuunga mkono Mikhail Mishustin, mkuu wa zamani wa huduma za kodi. Amesema serikali ililazimika kufanya kazi kwa bidii ili Warusi wajisikie maisha yao yanaimarika. Mikhail anachukua nafasi ya Dmitry Medvedev aliyejiuzulu na serikali yake yote jana. Mabadiliko haya yanaweza kumpa muda mrefu Rais Putin wa ushawishi baada ya kumaliza muda wake wa urais. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Vladimir Putin alimshangaza kila mtu wakati alipotangaza mapendekezo yake ya mageuzi ya katiba ya Urusi. Kuhamisha madaraka ya urais kwenda kwenye bunge, kuweka ukomo wa marais wajao kuwa mihula miwili tu, na kulipa baraza la taifa analolidhibiti nguvu zaidi.
Разумеется, нельзя не согласиться с теми, кто говорит,
Huwezi kuacha kusaidia, bali kukubaliana na wale wanaosema katiba iliyopo ni ya tangu robo karne iliyopita, wakati nchi ilikuwa na mgogoro mkubwa wa ndani kisiasa. Kumekuwa na mabadiliko makubwa ya hali ya nchi kwa sasa.
Rais Putin hakutoa mapendekezo ya mabadiliko mapya kimadaraka. Amebadilisha watu muhimu pia. Waziri mkuu na rais wa zamani Dmitry Medvedev ameondolewa na nafasi yake kuchukuliwa na mtaalamu huyu mpya asiyefahamika sana. Katika hatua yake ya mwisho, waziri mkuu akajiuzulu ili kusaidia mabadiliko haya.
Sisi serikali ya Jamhuri ya Urusi hatuna budi kumpa rais nafasi ya kufanya mabadiliko muhimu. Ninaamini itakuwa ni sahihi kwa mujibu wa katiba kwa serikali kujiuzulu.
Ilisemekana mawaziri walishangazwa na mageuzi na kujiuzulu. Rais Putin atakayeachia madaraka mwaka 2024 amesema mabadiliko yatapigiwa kura ya maoni.
Kwa kuzingatia mapendekezo na kupata taswira ya mabadiliko haya muhimu kwenye mfumo wa siasa, nadhani ni muhimu kuweka mapendekezo yote ya mabadiliko ya katiba ya Urusi yapigiwe kura na wananchi wa Urusi.
Lakini wananchi wa kawaida wa Urusi wanasemaje kuhusu mapendekezo haya ya rais?
Nayaona kuwa ni mazuri. Labda mambo yatabadilika kuwa mazuri zaidi. Kila kitu lazima kiwe bora nchini kwetu. Watu wamechoka kupata shida.
Kwa kweli ni huzuni kwa sababu inaonekana hakuna kitakachobadilika. Watu hawa wameondoka, lakini watakuja wengine wanaofanana na hawa.
Na mchana wa leo bunge mjini Moscow lilimpigia kura kwa wingi mteule wa Rais Putin Mikhail Mishustin kuwa waziri mkuu mpya. Katika kura hiyo hakuna ambaye hakumuunga mkono. Mkuu huyu wa zamani wa huduma za kodi anayefahamika kidogo sana, Mikhail sasa anachukua nafasi ya Dmitry Medvedev. Ni kwa jinsi gani mipango ya rais itafanya kazi haijawa wazi bado. Kile kilicho wazi ni kuwa Vladimir Putin anajua muda wake wa kuongoza nchi utakuja kufikia tamati, lakini anafanya kazi kuhakikisha kuwa anabakisha ushawishi na madaraka kwa miaka mingi ijayo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi ambazo zimepoteza raia wake kwenye ndege iliyodunguliwa nchini Iran wiki iliyopita wametaka waliohusika kufikishwa mbele ya sheria. Mawaziri hao kutoka Ukraine, Canada, Uingereza na mataifa mengine wamesema Iran inahitaji kufanya uchunguzi yakinifu na ulio wazi na kulipa fidia kwa familia zilizoathirika. Mwakilishi kutoka Canada amesema kuna maswali mengi ambayo dunia inahitaji kusikia majibu yake. Serikali ya Somalia imesema afisa wa ngazi ya juu wa kundi la Al-Shabaab ameuawa katika shambulio lililofanywa na wanajeshi waliofunzwa na Marekani. Serikali hiyo imesema Mohamed Osman Hussein ambaye anajulikana kama Bulush alikuwa mkuu wa kitengo cha kutengeneza mabomu na ameuawa kwenye mkoa wa Lower Shabelle kusini mwa Somalia. Maafisa wanasema lengo lilikuwa kumkamata akiwa hai, lakini alipigwa risasi baada ya kugoma kukamatwa. Binti wa rais wa zamani wa Angola Isabel dos Santos, ambaye anatuhumiwa kudaiwa fedha nyingi na serikali, amesema huenda akagombea urais. Katika mahojiano na BBC, Isabel amesema anahisi ana jukumu kubwa na kuongoza. Mwezi uliopita Angola ilipiga tanji mali zake kufuatia madai kuwa yeye na mumewe wanadaiwa na serikali zaidi ya dola bilioni 1. Mipango ya kuanza kusikiliza kesi ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump imekamilika. Ni rais wa tatu wa nchi hiyo kupatikana na kesi ya aina hii. Spika wa bunge la wawakilishi Nancy Pelosi alitia saini hati za kumwondoa madarakani na tayari zimetumwa kwa Senate, ambapo vikao hivyo vinatarajiwa kuleta mgawanyiko. Esther Kahumbi anasimulia.
Kesi ya Rais Trump sasa itaanza kusikizwa mwezi mmoja baada ya bunge la wawakilishi kupiga kura kumwondoa madarakani Donald Trump kwa mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka na kuzuia bunge kutekeleza majukumu yake. Jana usiku, spika kutoka chama cha Democrat Nancy Pelosi alitia saini uamuzi wa bunge kumwondoa madarakani. Hati ya mashtaka ilipelekwa rasmi katika bunge la Seneti na wabunge ambao wataendesha kesi inayomkabili Trump. Na hapa ndiyo hatua ifuatayo katika sakata hili, kesi ya tatu ya kumwondoa rais madarakani katika historia ya Marekani.
So tragic for our country.
Inahuzunisha sana hatua ambazo rais alichukua kudhalilisha usalama wa taifa, kufanya kinyume na kiapo chake na kuhatarisha usalama wa uchaguzi wetu, pia uadilifu wa uchaguzi. Kwa hivyo leo ni historia.
So today we will make history.
Bunge tayari limesikiza mashtaka kuhusu juhudi za Trump kushawishi Ukraine kuchunguza wapinzani wake wa kisiasa. Wanademokrat wanataka mashahidi wapya kupewa nafasi kusikizwa katika kesi hii itakaposikizwa katika Seneti, lakini haijulikani iwapo hilo litatendeka, na shughuli yote hii inaendeshwa kwa misingi ya vyama.
This has nothing to do with the facts. We've shown that there was no nothing done wrong, but that does not matter when the train is on the tracks, the whistle is blowing, impeachment matters, and the only thing that matters on the timeline, the only real emergency here is that there's a 2020 election in which the Democrats can't stand to see the fact this president is going to win again.
Hii ni siasa tu, hakuna ukweli wowote, na tumedhihirisha hakuna kibaya kinachofanywa, lakini hiyo haijalishi. Treni tayari imeanza safari, filimbi tayari imelia. Cha muhimu sasa na cha dharura ni uchaguzi wa 2020 ambao wanademokrats hawataki kuamini kuwa rais huyu atashinda tena.
They have a hoax going on over there. Let's take care of it.
Anajua pia anaungwa mkono na bunge la Seneti ambalo linadhibitiwa na chama cha Republican. Kesi mbele ya Seneti itaanza wiki ijayo na huenda ikazidisha mgawanyiko wa kisiasa uliopo sasa Marekani. Republicans wanasema shughuli yote hii inaonyesha Democrats hawana uelewa wa mambo ambayo wapiga kura wanataka yatatuliwe. Democrats nao wanatumai kuwa kesi hii itadhihirisha kuwa Donald Trump hafai kuwa madarakani. Japo kama wengi wanavyotarajia, Seneti huenda likamwondolea mashtaka na kutupilia mbali kesi hii. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Vladimir Putin wa Urusi amemteua afisa mmoja wa kodi ambaye hafahamiki sana, Mikhail Mishustin, kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Amesema serikali inalazimika kufanya kazi kwa bidii ili wananchi waone maisha yao yanapata maendeleo. Mchakato wa kumshtaki Rais Donald Trump umekamilika, akiwa ni rais wa tatu kukabiliwa na sakata kama hili. Spika wa bunge la wawakilishi amesaini nyaraka za kufanikisha mchakato huo.
Kufuatia mazungumzo mjini Washington, Marekani, mataifa ya Misri, Ethiopia na Sudan yamefikia makubaliano ya mwanzo kuhusiana na bwawa ambalo linatazamiwa kuwa kubwa zaidi barani Afrika. Mradi huo umezua mzozo mkubwa wa kidiplomasia, kwani Misri inahofia kwamba ujenzi huo wa dola bilioni 4 nchini Ethiopia utasababisha upungufu mkubwa wa maji nchini Misri. Karibu raia wake wote, zaidi ya watu milioni 100, wanaotegemea zaidi mto Nile kwa mahitaji yake yote ya maji. Kuzungumzia basi juu ya mashauri haya ya Misri ni mwandishi wetu Emmanuel Igunza akiwa jijini Nairobi. Emmanuel, karibu sana. Kwa hiyo tufahamishe nini hasa kimeafikiwa katika mkutano huo wa Washington?
Na Mzura, hatua zilizopigwa na mataifa haya matatu, Misri, Ethiopia na Sudan ni kubwa sana, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na duru nne za mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea katika miaka iliyopita, lakini hakuja kuwa na mwafaka kuhusu hatma ya bwawa hili la Grand Renaissance. Na makubaliano yaliyofikiwa hapo jana ni kwamba Ethiopia mwanzo itaweza kuanza kujaza bwawa hili la Grand Renaissance kuanzia mwezi Julai, na wamekubaliana kwamba hatua ya kujaza bwawa hili itakuwa ikifanyika katika miezi ya Julai na Agosti kila mwaka. Na kwa upande mwingine pia Misri imepata hakikisho kutoka kwa taifa la Ethiopia kwamba mtiririko wa maji ya mto Nile hayataathirika kwa vyovyote, hasa katika vipindi ama msimu wa kiangazi, kwani ulivyosema ni kwamba Misri inategemea pakubwa maji ya mto Nile. Bado kuna mazungumzo ambayo yatakuwa yanaendelea katika siku zijazo, katika wiki mbili zijazo, wakitarajia kwamba katika mwishoni mwa mwezi huu wataweza kutia saini mkataba wa mwisho kabisa ambao utaweza kuzingatia ni jinsi gani shughuli hii nzima ya kuendesha bwawa hili la Grand Renaissance itaendelea. Nakumbuka kwamba makubaliano haya ni muhimu, hasa ikizingatiwa kwamba kuna mataifa mengine 8 ambayo yanatumia maji ya mto Nile kama vile Uganda, Kenya, Tanzania. Yote yatakuwa akisubiri kuona makubaliano ambayo yatafikiwa ili kujua katika siku za usoni vile vile mataifa haya yatawezaje kutumia maji haya ya mto huu ambao una uzito mkubwa katika eneo hili.
Shukran sana. Ni Emmanuel Igunza huyo mwandishi wetu akiwa jijini Nairobi. Kiongozi wa mashtaka nchini Kenya Nurdin Haji akizungumza na mwandishi wetu Ferdinand Omondi jijini Nairobi amesema taifa limeweza kurejesha zaidi ya dola milioni 20 katika mfuko wa serikali, fedha ambazo zilikuwa zimeibiwa kupitia ufisadi. Hata hivyo, hii ni 1% tu ya zaidi ya dola bilioni 2 za umma ambazo zimetoweka. Katika miaka hivi karibuni, wanasiasa maarufu na wafanyakazi wa umma wamekamatwa na kushtakiwa kwa ufisadi, lakini hakuna ambaye amefungwa jela kufikia sasa. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza hadharani kwamba angelipenda kuona baadhi wakifungwa jela mwaka huu, changamoto ambayo Bwana Haji amesema anakubaliana na aliyoyasema rais.
Matumaini yangu ni hiyo hiyo ya kwamba tutawafunga watu, maanake Wakenya wengi wameuliza kwa nini kesi hazimaliziki na watu kupelekwa korokoroni. Na mwaka huu ndio mwaka tunataka kujaribu kumaliza kesi nyingi ambazo tulizozileta ziko karibu kumalizika, na ni matumaini yetu ya kwamba tutaweza kuwapeleka korokoroni hawa majamaa ambayo tumewashika.
Hujaonyesha uoga wowote kuwakamata maafisa wakubwa wa serikali ambao wamehusishwa na ufisadi, lakini sasa kupata hizo kesi kumalizika ama kuhakikisha kwamba wamefungwa kufikia sasa ni changamoto gani ambayo ofisi yako inapata? Kwa sababu gani hawajafungwa kwa maoni yako?
Kwa hakika wajua, mimi sioni changamoto hasa, ni ya kwamba watu lazima wawe na subra, maanake kuendesha mashtaka sio mambo ya siku mbili tatu, inachukua muda, na hiyo ni kawaida kwa mambo ya kuendesha mashtaka. Kwa hivyo Wakenya inatakana wawe na subra ya kwamba wataona tofauti, na tofauti itakuwa kesi hizi hazitakaa miaka na miaka, lakini labda miaka miwili, miaka wajua mbili tatu itachukua.
Lakini Wakenya sasa wanasema ngoja ngoja kidogo, matumbo yanaumia.
Well, kwa hakika ngoja ngoja huumiza matumbo, lakini pia lazima waone ya kwamba kuna tofauti ambayo tumeleta, na tofauti tuliyoleta ni kwamba kuna wale wanaosema kwa kizungu big fish ama samaki wakubwa. Kuna wengi tumewaleta.
Mabilioni ya hela za umma zimepotea katika kesi hizi za ufisadi, sijui mmerejesha ngapi kufikia sasa?
Kwa mwezi mmoja tu tumeweza kuregesha bilioni 2.9 za Wakenya, na ni pesa ambazo tutaziweka wazi Na tutaweza kuregesha pale palipoibiwa na kuweza kuonesha Wakenya ya kwamba zitatumika kisawasawa.
Ni kiongozi wa mashtaka nchini Kenya huyo Noordin Haji. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Ndoto ya nyota huyu hapa wa Tanzania, huyo hapo na Genk Mbwana Samatta ya kucheza kwenye ligi kuu ya England huenda ikatimia baada ya Aston Villa kusemekana wanakaribia kufikia makubaliano naye. Aston Villa wanataka kumnunua kwa pauni milioni 8.5, huku meneja wa Villa akisema anahitaji kunoa safu ya ushambuliaji ili kuepuka hatari la kushushwa daraja. Hii ni baada ya Villa kumpoteza mshambuliaji wao kutokana na jeraha la goti. Samatta mwenye miaka 27 ameifungia Genk katika mechi ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Liverpool. Hata hivyo, kukosekana kwa kibali cha kufanya kazi Uingereza huenda kukamsababishia kukosa mechi ya Villa dhidi ya Brighton mwishoni mwa wiki kama uhamisho utafanikiwa. Manchester United wamefuzu kucheza raundi ya 4 ya kombe la FA baada ya kuwashinda Wolves kwa goli 1-0. Hata hivyo, walipoteza mshambuliaji wao nyota Marcus Rashford ambaye alitolewa mchezoni baada ya dakika 16 pekee kutokana na kuumia mgongo. Sasa anatiliwa shaka kama ataweza kucheza katika mechi ya ligi kuu ya England mwishoni mwa wiki dhidi ya viongozi Liverpool. Katika mechi nyingine iliyochezwa hapo jana, Cardiff City ambao walishushwa daraja msimu uliopita nao pia walijikatia tiketi baada ya kuishinda klabu ya Carlisle. Cardiff sasa watakutana na Reading katika mechi ya raundi ya 4. Marufuku ya watoto kupiga mpira kwa kichwa, yani hedi, wakati wanacheza kandanda nchini Uskochi huenda ikaanza katika wiki kadhaa zijazo kwa sababu ya hofu ya uhusiano wa kandanda na ugonjwa wa kusahau, yani dementia. Shirikisho la soka la Uskochi limesema kwamba limetoa uamuzi huu kutokana na ripoti kubaini kuwa wachezaji wa zamani wako katika hatari ya kufa kutokana na ugonjwa wa kusahau. Marufuku hiyo itawekewa watoto chini ya miaka 12 kupiga mpira kwa kichwa wakiwa mazoezini. Marufuku kama hayo yamekuwepo Marekani tangu mwaka 2015, lakini Uskochi itakuwa nchi ya kwanza barani Ulaya kuweka marufuku hii. Shirikisho la soka barani Afrika limepanga upya mechi za kufuzu michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 na michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2021. Hatua hiyo inafuata uamuzi wa Jumatano wa kuhamisha AFCON mwaka 2021 nchini Cameroon kutoka mwezi Juni na Julai hadi mwezi Januari na Februari. Mechi za kufuzu AFCON sasa zitaanza mwezi Machi, huku zile za kufuzu kombe la dunia zikiahirishwa hadi mwezi Oktoba. Mechi mbili za kufuzu AFCON zitachezwa Machi na nyingine mwezi Juni. Zile za kufuzu kwa kombe la dunia zitaendelea mwezi Oktoba. Draw ya kufuzu kombe la dunia la mwaka 2022 itafanyika tarehe 21 Januari. Hata hivyo, kubadilishwa huko kwa ratiba ya AFCON kumeibua hisia tofauti, huku ikionekana kuwa huenda ikawaathiri pakubwa wachezaji nyota wa Afrika wanaocheza soka ya kulipwa barani Ulaya, kwani watapata wakati mgumu kuchagua baina ya klabu zao na mataifa yao. Mwezi Januari ni kipindi ambacho ligi za Ulaya zinakuwa katikati ya msimu na ushindani unakuwa mkubwa sana. Hivyo makocha wengi hawafurahii kuwaachia wachezaji wao nyota kurejea Afrika. Na sasa tukiangalia tenisi, japokuwa mashindano ya Australia Open yamegubikwa na malalamiko kutoka kwa wachezaji kuwa hawakubaliani na hatua ya kucheza licha ya hali duni ya hewa, waandaaji wanasema wana uhakika mashindano yataendelea kama ilivyopangwa. Michuano hiyo itaanza Jumatatu ijayo, huku binti mdogo raia wa Marekani Coco Gauff akipambana na tena na Venus Williams baada ya wawili hao kukutana tena katika michuano ya Wimbledon mwezi Julai mwaka jana, ambapo Gauff alimshinda Venus. Serena Williams ambaye amepata ushindi wake wa kwanza katika miaka mitatu atapambana na Mrusi Anastasia Potapova katika mechi yake ya kwanza. Bingwa mtetezi na mchezaji namba 3 bora duniani Naomi Osaka pia atakuwa kwenye kundi hilo hilo. Kwa upande wa wanaume, bingwa mtetezi Novak Djokovic atapambana na Mjerumani Jan Lennard Struff huku akitafuta ushindi wake wa 8 katika michuano hii. Roger Federer ambaye pia yupo katika kundi moja anaweza kukutana na Djokovic katika mechi za nusu fainali. Ni hayo tu katika michezo, kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Hebu fikiria ukifika wakati ambapo wengi wamefikia umri wa kustaafu, utawaza kweli kuanza ajira mpya?
Basi hivi ndivyo alivyofanya Lakshmi Kalyana Sundaram baada ya kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 na nusu karne nzima akiwa mke tu wa nyumbani. Yeye amepata kazi yake ya kwanza ya kuwasomesha watoto wenye mahitaji maalum akiwa na umri wa miaka 67. Kundi letu la BBC limekwenda kukutana naye Bangalore nchini India. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Akiwa na umri wa miaka 91, Lakshmi Kalyana Sundaram amekuwa akisomesha kwa kipindi cha miaka 24.
I never worked, so I had all the energy even to do it at the age of 67.
Kamwe sijawahi kufanya kazi, hivyo nimekuwa na nguvu nyingi ya kufanya kazi hata nikiwa na umri wa miaka 67.
I just wanted to get out and meet people.
Nilitaka kutoka na kukutana na watu.
Mume wake alifariki wakati Lakshmi akiwa na umri wa miaka 67. Hivyo basi, akiwa katika umri ambao watu wengi hustaafu, yeye amepata kazi ya ualimu kwenye shule ya watoto wenye mahitaji maalum Bangalore.
Yes. First of all, I myself had all these aspirations.
Kwanza kabisa mwenyewe nilikuwa na ile hamu na tamaa ya kupata kitu.
So I wanted to become a doctor and look after sick people. But in those days, the girls had very, very limited rights.
Nilitaka kuwa daktari na kuwatibu wagonjwa, lakini zama zile wasichana hawakuwa na haki kamili.
But the thing, half the dream is being fulfilled, isn't it?
Hebu fikiria, nusu ya ndoto ndio zinatimizwa, sio?
I am helping these children who have no other this thing.
Nawasaidia watoto hawa ambao hawana kitu kingine.
I have to be satisfied with that.
Lazima niridhie na hilo, au vipi?
I am very, very happy the way women who want to come up, they have their independence.
Ninafurahi sana kuona jinsi wanawake wanavyojitokeza, wana uhuru wao, kwa sababu hatuna shanga za urithi nyumbani kwetu.
Because we don't have any white chromosome in our house. I have 3 daughters, 5 granddaughters, 2 great-granddaughters.
Nina mabinti watatu, wajukuu wa kike watano, watukuu wa kike wawili. Kitukuu changu cha mwisho anawashinda kila mtu.
The youngest great-granddaughter, she beats everybody.
Je, atafanya kazi hii ya ualimu kwa muda gani?
Let me see what God thinks.
Unajua, namwachia Mungu.
Every night I pray, God, let me not get up tomorrow morning.
Kila usiku huwa naomba, Mungu wangu niachie niamke asubuhi. Kila asubuhi nikiamka najifanyia mwenyewe kahawa.
Every morning I get up, make my coffee.
Basi ndio hivyo tu, atakavyo Mungu itakuwa, hakuna jingine.
Whatever God wills, nothing else.
Na ninafurahi sana kuwa na familia yangu.
And I'm very happy with my family.
Na mambo hayo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu hayo hayo mambo ya kustaafu, lakini ndo kwanza yuko imara. Tunaanza naye Ibrahim Gambaseni, anasema daima hujachelewa kufanya jambo jema, hujachelewa kufanya jambo lenye thamani, kusaidia binadamu wengine. Vile vile King Majuto yeye anasema ukishafika umri wa kustaafu hata nguvu za kufanya kazi hupungua na ufanisi wa kazi haupo tena. Lakini Grantus David yeye anasema ni vizuri kwa sababu mwili ukitulia sana ndiyo chanzo cha maradhi, acha ajishughulishe. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.